Karibu tena kwenye chaneli yetu. Fahamu faida 8 za msingi za kunywa maji kabla ya kula chochote unapoamka. Faida ya kwanza, huondoa sumu mwilini. Unywaji wa maji mengi husaidia kuondoa sumu mwilini, kwani huwezesha viungo kama vile figo kufanya kazi yake vyema. Unapokunywa maji kabla ya kula chochote asubuhi, utawezesha mwili wako pia kujenga misuli na kuzalisha seli mpya za damu. Soma pia njia 12 za kuondoa sumu mwilini. Faida ya pili, huboresha metaboli. Metaboli ni mchakato ambao mwili hutumia vyakula kama vile wanga, protini na mafuta ili kupata nguvu na kujijenga. Hivyo basi, unywaji wa maji huwezesha mchakato huu kwenda vyema na kufanya mwili kuwa na afya njema. Kunywa maji kabla ya kula chochote unapoamka hufanya utumbo kuwa tayari kufyonza virutubisho. Kumbuka, maji ni muhimu kwa ajili ya watoto na watu wazima pia. Faida ya tatu, husaidia kupunguza uzito. Wapo watu wanaopenda kupunguza uzito wa miili yao, kwani uzito mkubwa si jambo zuri kiafya. Ya kupasa kukumbuka kuwa unapoamka na kuanza kutumia vinywaji kama vile soda na juisi, vitachangia sana kuongeza uzito wako wa mwili. Utafiti unaonyesha kuwa soda ina sukari gramu 35 na gramu 140 za kalori ikilinganisha na maji ambayo vyote ni sifuri. Hivyo basi ni vyema ukapendelea kunywa maji zaidi kuliko vinywaji vingine. Faida ya nne, huondoa kiungulia na matatizo ya umeng'enyaji wa chakula. Kunywa maji kutasaidia kuzimua asidi inayopatikana tumboni ambayo ndiyo hupelekea tatizo la kiungulia. Sanjari na hayo, unywaji wa maji utarahisisha na kuhimiza mchakato mzima wa umeng'enywaji wa chakula. Hivyo basi, kama unakabiliwa na matatizo haya, ni vyema kuzingatia unywaji wa maji kabla ya kutumia dawa mbalimbali. Faida ya tano, huboresha na kuimarisha ngozi. Utafiti unaonyesha kuwa kunywa maji takribani mililita 500 kunarahisisha mzunguko mzuri wa damu katika ngozi. Hivyo basi, hili hupelekea kuondoa sumu mbalimbali katika ngozi na kuiacha ngozi yako katika hali nzuri kiafya. Soma pia faida 10 za kunywa maziwa usizozifahamu. Faida ya sita, huhamasisha ukuaji wa nywele bora zenye afya. Upungufu wa maji mwilini una madhara makubwa sana kwa afya yako. Utafiti unaonyesha kuwa robo ya uzito wa nywele zako ni maji. Hivyo, kutokunywa maji ya kutosha kutakufanya kuwa na ukuaji duni wa nywele. Pia kutakufanya nywele zako kuwa dhaifu. Kwa ajili ya afya na mwonekano bora wa nywele zako, jitahidi kunywa maji ya kutosha hasa unapoamka asubuhi. Faida ya saba, huzuia mawe kwenye figo. Unywaji wa maji huzimua asidi inayosababisha mawe kwenye figo ambayo hupatikana tumboni. Unywaji wa maji ya kutosha kutakuepusha kwa kiasi kikubwa na matatizo ya figo, ili kurahisisha utendaji kazi wa figo zako pamoja na afya yake. Zingatia kunywa maji ya kutosha hasa asubuhi. Pia rangi 11 za mkojo na maana zake kwenye mwili wako. Faida ya nane, huongeza kinga ya mwili. Kujijenga kwa kinga ya mwili hutegemea sana maji katika mwili wako. Hivyo ni vyema kuhakikisha unaongeza kinga ya mwili wako kwa kunywa maji ya kutosha hasa kabla ya kula kitu chochote. Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.